Karibuni tena katika chaneli yangu Mapishi na Sharifa. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Kwa hivyo katika video ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza juice ya maembe pamoja na kitango pepeta, yani cucumber, pamoja na ndizi. Kwa hiyo kwenye mahitaji niko na maembe mawili, niko na kitango pepeta kimoja, cucumber, na niko na ndizi tatu. Alafu pia niko na sukari. Sukari unaweka kiasi unachopenda mwenyewe. Kama unapenda sukari nyingi ama sukari ya kiasi. Kwa hivyo nitaanza kwa kuambua maembe maganda. Baada ya hapo nitatia maembe kwenye blender, nitaongeza na ndizi zangu. Hapo nimeweka maembe yote mawili pamoja, nitachanganya pamoja na cucumber. Baada ya hapo utaongeza maji, na maji utaweka maji ya kiasi kwanza, ublend mchanganyiko wako vizuri. Unaweza ukaongeza sukari sahi ama baadaye unaweza kuongeza wakati wa kublend. Kwa hivyo utaangalia mchanganyiko wako, ukiona bado ni mzito sana utaongeza maji uendelee kublend. Kwa hivyo hapo ndo nitaongeza maji yangu pamoja na sukari. Na sukari kama nilivyotangulia kusema mwanzo, unaweka kiasi unachopenda. Kama wewe ni mlaji wa sukari nyingi ama ni mlaji wa sukari kidogo, ama kuna wengine hawapendi sukari kabisa. Baada ya hapo nita blend tena mchanganyiko wangu, na ukisha blendika pamoja na sukari nitatuja kama hivyo. Na baada ya hapo juice yetu iko tayari. Unaweza ukaacha juice ikiwa nzito, yani utafanya kwa mapendeleo yako mwenyewe, ama kama unaitaka juice iwe nyepesi utaongeza maji. Na baada ya juice iko tayari utaweka madonge kwa juu, ama utaangalia kama utaweka kwa fridge ishike baridi. Tafadhali kama umependa video hii usisahau kusubscribe katika channel yangu, kulike na kucomment. Asanteni.